Wako nitausoma hapa hapa. E bwana, tulikuwa tunazungumzia wachezaji waliosajiliwa kwa wekundu wa Msimbazi ama waliotangazwa hii leo studio Mari Mkumba, aina ya Joash Onyango kutoka Gor Mahia ya Kenya. Wao wanasema mchezaji wa kimataifa ni sahihi kwenye michuano ya kimataifa ambao anaenda kushiriki.
Nitarudia kule kule, nimeona huo usajili kwa pande zote mbili. Nikianza kwa mchezaji ambaye ametoka KMC, bado bwana mdogo, ameonyesha kitu kikubwa msimu uliopita. Si shangai kwa Simba kufanya kile walichokifanya, kwa sababu siku zote utakapokuwa na wachezaji ambao wenye umri unakwenda, lazima utafute, sio kwa ajili tu kwamba usubiri achoke uende ukatafute mchezaji sehemu nyingine, atachukua time kukopi na wachezaji wenzie. Ukipata nafasi ya kuchukua wachezaji vijana wadogo, hata kama hautampa uhakika wa kucheza michezo mingi, lakini anaanza kuingia kwenye timu taratibu. Wakati ule unafika kipindi kama Meddie Kagere tena hana nguvu alizokuwa nazo sasa, John Bocco hana nguvu alizokuwa nazo sasa, huyu bwana mdogo kina Miraji Asumani, kina Ajibu na wengine watakuwa tayari nao washaanza kutengeneza mfumo, wameshaingia kwenye mfumo na kuweza kuisogeza Simba mbele. Kwa hiyo sina mashaka napo katika eneo hilo, ingawa naamini huyu hajaletwa kwa lengo la kwenda moja kwa moja kama tulivyosema kwenye michuano ya kimataifa ama hata kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu ujao kwamba ataingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Namuona mchezaji ambaye atakwenda kuongeza nguvu tu kama anavyofanya sasa Miraji Athumani ama kina Ajibu, kwamba atakuwa kwa ajili ya kusubiri apate nafasi ya kucheza mara taratibu taratibu ili aingie kwenye mfumo, pengine msimu unaokuja anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao wataanza kuaminika. Tukija kwa beki, of course haina ubishi, Simba walikuwa na mapungufu katika eneo lao la kujilinda. Wachezaji wawili ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo mkubwa katika misimu miwili ya nyuma mpaka mitatu, namzungumzia Erasto Nyoni pamoja na Wawa. Taratibu siku zinazozidi kusogea wanapungua nguvu zao, umri unakwenda pia. Ndio maana tuliona katika za karibuni kocha alikuwa anatengeneza nafasi sasa ya kumchezesha bwana mdogo Kennedy Juma, na mmoja wapo tulimuona mara kadhaa anacheza na Wawa, lakini pia siku nyingine na Erasto Nyoni, kwa lengo la kwamba anajua hao wote wawili nguvu walizokuwa nazo katika misimu miwili iliyopita hawana sasa. Kwa hiyo anaongeza mtu ambaye atakuja kuwasaidia. Huyu mchezaji ambaye amekuja msimu uliopita Kenya alikuwa ni mchezaji bora wa ligi, sio mchezaji mdogo. Ndio maana nikazungumza mwanzo kwa lengo la kuja kuiongeza nguvu kwenye ligi kuu ya hapa ndani. Mimi kuna uwezekano kabisa Simba bado karata zao wanazicheza vizuri kabisa, lakini bado nina mashaka katika michuano ya kimataifa kwa sababu sidhani, sitaki kuamini kama kweli wanafanya scout ya kutosha kuwaangalia wapinzani ambao wataenda kukutana nao. Mfano mdogo nimekupa mfano wa Al Ahly, mfano wa timu kama Pyramid, ni timu ambayo miaka hivi karibuni imeibuka, lakini angalia aina ya usajili ambao wanafanya, inabidi soko sasa imebadilika kiukweli kabisa. Haiwezekani we mchezaji ukamchukua kwa kiasi labda cha milioni 100 za Kitanzania, mwenzio anaenda kutoa bilioni 10, ni au ni watakuwa wachezaji wa madaraja mawili tofauti. Kwa hiyo mimi kwangu naamini Simba kwa lengo la kuhakikisha kujiweka sawa katika ligi ya ndani, karata zao bado wanaendelea kuzicheza vizuri. Huyu bwana Onyango atakuja kuongeza nguvu sambamba na kina Wawa, kina Erasto Nyoni, kina Kennedy Juma na wengine ambao wanakosa nafasi. Taratibu wataanza kuitengeneza uimara, pamoja na kuwa msimu huu Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na kufunga magoli machache, lakini hii haimaanishi kwamba walikuwa na safu bora ya ulinzi, bali walikuwa wanacheza kwenye timu ambazo wengi wapo hawana safu bora ya ushambuliaji. Kwa hiyo wanajipanga kuhakikisha wanajiweka vizuri kabisa katika msimu unaokuja, lakini kwa lengo la kusema kwamba Simba wanategemea kupiga hatua japo moja kwa hilo walioipita nyuma chini ya Uchebe, kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao, inawezekana, lakini inaweza ikaja ghafla.
Ndio.
Kwa sababu mimi nasema hivyo ghafla kwa sababu gani?
Ndio.
Hata ile Simba ambayo ilifika katika hatua kubwa katika msimu uliopita ule chini ya Uchebe, yale yalikuwa sio malengo yao. Malengo yao kufika hatua ya makundi, lakini walifanikiwa kuvuka mpaka zaidi ya hapo. Maana ile ilikuwa ni kama imetokea. Kwa hiyo kama lengo ni kwamba litokee kama lile, itokee tu, by the way inawezekana. Lakini kama ni mipango anaipanga kwa aina ya wachezaji ambao wanawasajili, sitaki kuamini mia mia kwamba Simba hii inataka kwenda kucompete na watu kama kina Al Ahly ama Zamalek ama TP Mazembe.
Swala la usajili ni la kwanza Mkumba, lakini swala la pili ambalo nalileta kwako pia, aina ya wachezaji ambao tunawachukua bado tunawapa tunuku wachezaji kutoka Afrika Mashariki na wakwetu kushindwa kuwasukuma waende nje.
Kwanza leo hapa nilimwambia Oscar. Unajua mimi sishangai sana kwa nini wachezaji wa Kitanzania hawakimbilii kwenda kucheza Uganda na Kenya. Lakini wa Uganda na Kenya wanaona fahari kuja kucheza Tanzania. Unatakiwa ufahamu ligi yetu ina msisimko zaidi kuliko ya kwao. Tanzania wachezaji wanalipwa vizuri zaidi kuliko wachezaji wa Kenya na Uganda.
Okay.
Hilo kwanza unatakiwa tulijue. Yaani ndio maana unamuona leo atazunguka Okwi, lakini sio unamsikia anarudi kwa Uganda, atarudi hapa Tanzania. Na wachezaji wengine wengi. Meddie Kagere alishawahi kuzungumza kwamba katika maisha yake yote aliocheza Gor Mahia na penginepo, lakini amejikuta anaishi kwa ufahari zaidi alipokuja kucheza Simba. Anapewa mshahara mkubwa, washabiki wanajaa uwanjani, Simba imekuwa ni nembo kubwa tofauti alipokuwa Gor Mahia. Kwa hiyo kwa swali lako kwamba kwa nini hatuwasukumi wachezaji wa Tanzania, mimi nadhani wachezaji wetu sisi, level yetu sisi wa Kitanzania At least asogee kwenda Afrika Kusini, yani asogee sogee nchi za Kiarabu kama alipokopo kina na wachezaji wengine ambao wanajisogeza huko, lakini sio kwenda Uganda na Kenya. Mimi kwangu mchezaji akitoka hapa Uganda kwenda Uganda na Kenya, naona kama sioni kama amepiga hatua. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe naona akili zao ziko tofauti kutoka zaidi kuja kwenda Kenya na Uganda kuliko kufikiria kwenda mbali zaidi.
Nilikuwa naongea na kocha mmoja, alikuwa anasema pia ni mzawa wa hapa Tanzania, anasema, nikamwambia mbona makocha wengi amwendi nje ya nchi, hasa nchi za Afrika Mashariki? Akasemaje, mimi nalipwa vizuri Tanzania, why niende nje nikateseke wakati nalipwa vizuri Tanzania?
Kabisa. Yani usije ukashangaa,
Kocha kabisa mkubwa na daraja kubwa kabisa.
usije ukashtuka kabisa. Timu ambayo imeshuka daraja msimu uliopita ikiwa imepoteza michezo mingi, ikishinda michezo minne tu, Singida United, kocha wake ama wachezaji wake wanapata mshahara vizuri kuliko hao mabingwa wa Kenya.